Ta la la ta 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 tam. Ta lam. Ta lam. Tam ta la la ta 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 ra ra ra. Ta la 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 ta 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 ta. Wow.
Oh.
Najisikia fahari sana kuwa hapa katika jukwaa hili la kanisa la Mwenge.
Yaani nikisimama hapa ANKOB, nikiangalia watoto, nakumbuka vile visa vya kwenye Biblia vilivyokuwa vinanivutia sana sana sana.
Naam. Nakumbuka pale kitabu cha Mwanzo, kama ni hivyo. Kitabu cha Mwanzo ninamwona Kain na Habil, namwona Adam na Hawa.
Mimi nakumbuka Esther anakuwa bibi harusi. Hiyo ilikuwa ni kisa kizuri sana.
Ninakumbuka pia wanyama,
Wanyama,
ndege,
vindege
waliumbwa siku ya sita. Siku ya sita wanyama waliumbwa na simba.
Nafika mpaka wakati gani? Labda niwakimbize mbele haraka haraka mpaka wakati, hata wakati wa Yesu.
Wakati wa Yesu wanyama walikuwepo, wanyama walikuwepo, hata nyumbani kwa Yesu wanyama walikuwepo. Mimi najua tu.
Na Yesu aliishi nao vizuri tu, hakukuwa na shida.
Una hakika?
Ndio. Ndio.
Yaani yule chura anakuja nyumbani anaishi vizuri?
Simba wanapita tu na wanyama wengine wa porini walikuwa wanaishi pamoja vizuri, hakuna shida.
Hivi simba ilikuwaje wakati huo?
Wakati ule simba walikuwepo. Simba Yesu alikuwa na
Mbona tumesema simba kaondoka?
Lakini wakati wa Yesu simba walikuwepo. Yesu alikuwa anawapiga simba mateke au alikuwa anakimbia akiwaona simba. Lakini kuwa kuna wanyama wengine wa porini, ANKOB.
Kuna mmoja alikuwa anaishi punda anaishi hadi nyumbani.
Punda alikuwa anatumika nyumbani kwa kina Yesu.
Punda ilikuwaje kweli?
Punda alikuwa ndio usafiri.
Punda.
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 Hivi ilikuwaje punda?
Punda ameondoka. Lakini wakati wa siku za Yesu watoto, kulikuwa kuna wanyama wengine wadogo wadogo. Kulikuwa kuna sungura. Ndio, sungura alikuwepo. Alikuwa anakula majani, karoti. Sungura. Sungura.
Kumbe kulikuwa na sungura. Basi nimefurahi sana. Nani anaamini kama kwa kuna sungura? Labda kulikuwa kuna sungura. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Kama unafurahi na mimi punga mkono. Punga tena, punga juu zaidi. Nimefurahi kuwaona. Basi nilisikia kwamba simba, nimesikia amesema sungura, nimesikia amesema punda. Nani kawahi kumwona simba? Eti wazazi, nani amewahi kumwona simba kwa macho hivi? Haya, sungura je? Punda. Sungura, nani kasema amemwona sungura? Anafanana na tembo eh? Mkubwa, mdogo, mzuri mzuri, ana masikio makubwa. Nyinyi mmemwona. Punda je? Basi mimi ninapenda punda. Nikipanda juu ya punda nafurahi sana. Muda mwingine na mimi nakuwa mzigo kidogo. Napanda naona bum bum bum, nafurahi sana. Punda, sungura, simba na wanyama wengine. Kweli labda kwa kuna punda. Labda pia kwa kuna sungura. Labda pia kwa kuna tembo. Punda, sungura, Walikuwepo, labda ninajua hata Mungu alivyoumba aliwaumba, tena aliwaumba vizuri. Simba akampatia meno. Tena zamani simba alikuwa ang'ati, alikuwa ni simba mzuri, anakaa pamoja na kondoo, anakaa pamoja na wanyama wengine. Mimi napenda kumpapasa simba. Siku moja tulienda zoo tukamwona simba. Nilikuwa mdogo kama rafiki yangu pale. Nilipofika pale nikamuuliza baba, huyu simba anafanyaje? Nataka nikamshike. Akaniambia usiende. Nikasema aha, simba anapenda kufanyaje? Nikaambiwa anapenda kunguruma. Nikanguruma. Nguruma. Sijasikia. Nguruma tena. Nguruma akafanya kama anacheua, akafanya. Oh, lakini niliogopa. Nikasema kumbe ananguruma. Nikafanya tena kwa nguvu. Fanya. So hivyo sasa unafanya fanya tena. Simba nikashangaa akainuka. Simba mama we.
La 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 la. Mnifuate wanyama wazuri, mnifuate. La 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 la. Ya ta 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 ta. Vipaka vyalia lia lia, vipaka vyalia, Mungu kawaumba na simba walia lia lia, na simba walia, Mungu kawaumba.
Na punda
Hiyo ni kweli.
Hiyo punda sijui.
Hapana. Na sungura waimba imba imba. Mimi na mashaka sana na wanyama hawa. Hebu sogea hapa nikuone vizuri. Sogea tena hapa nikuone vizuri. Ha! Wakati ule wa Yesu, wakati ule wa Yesu, wa mtoto mdogo Yesu, wakati ule wa mtoto mdogo Yesu,
Yesu.
Wakati ule
kulikuwa na wanyama pia. Kulikuwa na wanyama pia. Wanyama pia. Hawa wanyama waliishi pamoja na Yesu. Ninajua mimi punda niliishi pale, niliishi katika familia, maana katika zile familia punda alitumika, punda alitumika, punda alitumika, punda alitumika kubeba nini?
Mizigo mizito.
Mizigo mizito.
Na watu.
Punda alitumika kubeba mizigo. Kila familia, bila shaka katika familia ya Yesu pia punda alikuwepo.
Naam. Lakini simba pia wakati ule wa Yesu, simba alikuwepo, na simba hakuwa mkali hata kidogo, alikuwa mpole, anapita karibu na miguu ya Yesu, anapita kwenye makazi ya watu. Simba alikuwa hana shida.
Ninajua tangu wakati ule Eden ndivyo kumekusudiwa, lakini wakati huu wa Yesu simba aliishi kule porini, lakini kwa utulivu, akifahamu maisha ya Yesu hayakuwa ya kuwaumiza kabisa.
Wakati wa Yesu kulikuwa kuna wanyama wa porini na wa nyumbani. Sungura walikuwepo. Sungura na vicheche Walikuwa wakimwona Yesu anapita, wanasimamisha masikio yao, wanafurahi kabisa, wanajua Yesu anapita. Yesu alikuwa anawapenda, Yesu alikuwa wasumbui. Sungura tulipenda kuruka tulipomwona Yesu anapita, tukifanya chu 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 kama tunasema habari Yesu.
Oh.
Hey.
Yeah.
Yesu alipopita karibu na wanyama aliwapapasa, akawapapasa. Una kama yule mbwa pale nyumbani, papasa sungura, sikia raha kupapaswa. Yesu rafiki wa wanyama pia.
Kweli hata simba hakuwa na ukatili kiasi hiki.
Ni vile tu ulikaa porini, lakini Yesu bado alikuwa anawajali. Hakupita pale kwenye, angepita pale kwenye akaponda mawe, po! Ni simba hilo, tuone.
Yesu alikuwa na wanyama walipokuwa wana kiu, Yesu aliwapa maji. Walipokuwa wana njaa, Yesu aliwapa chakula.
Kweli.
Walipomwona Yesu, walijua watahudumiwa kwa maji na kwa chakula. Yesu alipenda wanyama.
Si hivyo tu, Yesu alipoona vile vitoto vya ndege vikinda vile vimedondoka chini, pa, hakuchukua na kwenda kuvichoma nyama eti nyama tule. Alivichukua akavisogeza karibu, mama aje avibebe, vile vindege vikiruka kwa raha taratibu.
Hata sisimizi wale wadogo waliokuwa wanatembea nyumbani kwa kina Yesu, hakuwakanyaga, akakanyaga, hapana. Hata wale wadudu akapiga kabisa, hapana. Yesu aliona sisimizi wazuri, akawaangalia wanavyopita, wanavyotembea, akapita pembeni, akamshukuru Mungu kwa kuwaumba sisimizi.
Yesu pia, lakini hata wanyama walipokuwa hawana maji, alikuwa anawapatia maji ya kunywa, wanakunywa vizuri, maji ambayo ni safi kwenye vyombo vizuri.
Yako wapi? Ndio.
Sio kwamba wanyama wanajitafutia tu.
Oh.
Wanyama wa nyumbani walikuwa wanapewa maji vizuri, wanakunywa, wanafurahi.
Ninaamini kila mnyama angelipewa nafasi hapa angesimulia jinsi alivyofurahi kuishi karibu na Yesu kila saa, Yesu akiwa rafiki wa wanyama, akiwajali wanyama, hata miti ingeliongea. Hakufika pale na kuburura majani, anavuta majani, anavuta majani, anafika, anafika, anafika kama hivi.
Hapana, Yesu hakuwa hivyo. Alafu hata wale wanyama wale waliokuwa wana mikia, umeshaona wale watoto wanaokamata mikia, wanakamata mkia wa paka, wanauvuta paka analia miau. Lakini Yesu alikuwa hafanyi hivyo. Hata wale wenye mikia alikuwa anawaangalia vizuri, alikuwa anawajali. Yesu alijali wanyama.
Kama ni kweli, nataka niimbe na watoto.
Watoto wa Mwenge wapo.
Unajua wanyama hawa hata wakati ule wa safina tuliambiwa, aliwapenda akawaingiza safinani, wakaingia wanyama, wakaingia safina. Ehe, ehe, ehe. Fuata mstari. Simba na mke wake walipanda safina, wawili wa shika mkono mwenzako ndani ya safina. Safina gani hiyo? Ina nafasi kubwa, safina ya ajabu, safina ya Nuhu. Tembo, tembo, mke wake walipanda safina, wawili wawili ndani ya sisi watoto mkiimba. Gari hiyo ina nafasi kubwa, safina ya ajabu. Chui, chui na mke wake walipanda safina, wawili wawili ndani ya safina. Safina ya nafasi kubwa, safina ya Sasa tunataka tuende vizuri, mstari umenyoka kama kweli tunapanda safina. Haya, tunaanza. Zungea hivi, wazungukeni, wazungukeni hawa wanyama. Zunguka wanyama, usitoke kwenye mstari. Haya, hebu nyosha mkono, nyosha mkono.
Nyosha mkono hivi, mstari huko, sogea hivi. Tembo, tembo na mke wake walipanda safina. Wawili wawili, simama pale, ndani ya safina. Safina ya ajabu ina nafasi kubwa. Safina ajabu, safina ya paka na mke wake walipanda safina. Wawili wawili, zunguka ndani ya safina. Safina hiyo ina nafasi kubwa. Safina ya ajabu. Paka wawili wawili ndani ya safina. Safina gani hiyo ina nafasi kubwa. Safina ya oh, haleluya! Asanteni sana watoto. Nimegundua hamuimbi, sasa mrudi, mmebarikiwa sana. Haleluya! Wawili wawili ndani ya safina, safina ya ajabu ina nafasi kubwa. Safina, safina ya Nuhu.
Mnasemaje? Semeni amina kubwa. Nimefurahi kuwaona mbele. Watoto mpo? Watoto mpo? Kama mpo fanyeni hivi, nyota vinafanyaga hivyo. Kama mpo fanyeni hivi, sungura ya. Haya, nimefurahi kuwaona. Sasa tumemwona simba. Afu ngoja nimalizie. Nilisema nilinguruma eh? Eh? Nilisema nilinguruma eh? Basi nilinguruma ile ya pili na yeye akanguruma tena. Sasa nikasema sasa hivi ninanguruma kwa nguvu. Nani anajua kunguruma kwa nguvu hapo? 1, 2, 5, 7, 4. Nani anajua kunguruma hapo? Nguruma kwa nguvu ehe. Yaani nguruma mpaka hapa hapa pasuke, sijui paanguke. Nguruma tena. Bwana we, nilinguruma kwa nguvu. Kumbe simba alikuwa amesikia. Hey, akanguruma kwa nguvu zaidi yangu. Nguruma zaidi. Basi, basi, basi. Mtashinda kunywa uji nyumbani. Aisee, nilikimbia. Unajua kukimbia? Nilikimbia nikajikuta nipo kwa nyani. Nilikuwa zoo. Sikurudi tena pale kwa simba. Basi nikafurahi. Nikasema kumbe Mungu aliumba hivi. Fikiria ungekuwa Eden. Alafu hapa simba anaimba, anaimba simba, anaimba sungura, anaimba punda, anaimba tembo, anaimba twiga, anaimba chui. Aisee, ningefurahi sana. Tena sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Wanyama ni majirani zetu, japokuwa wenyewe sio kama wanadamu, lakini wanyama wana faida nyingi. Hebu fikiria dunia hii ingekuwa bila wanyama. Uncle B, pale kwangu mimi na wale mbwa watatu
Wasingekuwepo hata kidogo.
Wanavyoruka ruka wanafurahi, lakini pia wakisikia kwamba kuna habari mbaya wanabweka, wanapiga kelele, na sisi ndani tunashtuka, tunajua.
Hebu kumbuka, usingekuwa nyumbani na yule paka, wale panya wangepita wakala madaftari, vitabu, wakapita wakagusa mboga, wakaharibu.
Ndio. Wangeharibu na vitu vingi ambavyo mama na baba wananunua vingeharibika na hela zingekuwa zimeharibika. Paka ni wa muhimu
Maziwa kule Tarime tungefanyaje?
Ingekuwa kazi kweli kweli, na hususani hata wale panya wangeharibu na magonjwa pia tungepata.
Sasa tunapata maziwa. Ona, ninapata mayai kwa kukaa na wale kuku vizuri.
kwa kuku.
Tunapata mboga. Sasa tunapaswa kufanya nini sasa kuhusiana na hawa wanyama tunapokuwa nao nyumbani, tunapoishi nao nyumbani, tufanyeje?
Mimi, Uncle B, mimi tunatakiwa kuwajali nyumbani, tunawapa chakula, tunawapa na maji ili na wenyewe waendelee kuishi vizuri.
Mmesikia tuwape nini? Chakula na nini? Na maji.
Lakini pia tuwapende, tuoneshe upendo. Wanapokosea tusiwapige tu. Unajua wakati mwingine ukimpiga mnyama pengine hajui kosa lake. Tengeneza mazingira mazuri ambayo usimfanye mnyama akuogope.
Yule paka anakaa kwenye kochi kila siku, kochi la baba yule. Yule paka unamwacha tu
Unamwacha, unamtoa kwa upole.
Unamtengenezea kochi lake.
Sio kwamba unampiga.
Au unamvuta mkia.
Unamvuta mkia, unamning'iniza.
Unamning'iniza.
Hiyo sio nzuri, atakuogopa sana.
Watoto tulikuwa tunajifunza juu ya kuishi na wanyama. Yesu rafiki wa wanyama. Yesu rafiki wa wanyama. Tena rafiki wa wanyama. Tuwatunze na kuwajali wanyama, tusiwatendee kama vile wao si viumbe wanaofaa. Wale wanaotumia ng'ombe, wanaoambia walime, wasiwapige na kuwaumiza. Ng'ombe anakaa chini anampiga. Kama ng'ombe amechoka, msikilize, mweke pembeni. Tukipata nafasi kama tutajifunza zaidi juu ya masomo ya mazuri. Mnasemaje?
Amina.
Amina.
Nimekuwa na Nyaindi
Nyaindi.
Peace.
na Uncle B, tunawatakia kila laheri.
Bye.
Bye.